Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize bwana ameamua ku reveal au ameamua kuweka wazi kwamba anakifanya pia kule kule Marekani. Tunafahamu kwamba kitu ambacho kimempeleka Marekani initially ni tour ambayo inakwenda kwa jina la Single Boy World Tour, ambacho ndo kitu ambacho Harmonize ameenda kule Marekani kwenda kukifanya, na hii tour bwana ita consist almost miezi kama miwili hivi au mitatu, kwa sababu kama huu ni mwezi wa tano, it means kwamba mpaka mwezi wa saba ndo tour hii inaisha. Umeona, yani inaanzia mwezi huu Mei, Juni mpaka Julai ndipo atakuwa amemaliza, kwa sababu hii anaunganisha Canada pamoja na Europe. Then atarudi huku, nadhani itakuwa ni mwezi wa saba mwishoni kwenda mwezi Agosti ndo atarudi Afrika. Kama kila kitu kitakuwa constant, kama just in case kwamba kama tiketi zitanunuliwa vizuri na vitu vingine kama hivyo, it means kwamba atarudi huku mnamo Agosti. Sasa kitu kingine ambacho kutokana na kwamba Harmonize ataishi kule Marekani kwa muda kidogo huo kama miezi 2 hivi, moja kwa moja hiki kitu bwana kinaonyesha kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy bwana itabidi baadhi ya shughuli zake za kimuziki ziendelee kule kule akiwa Marekani, which means kwamba kuna baadhi ya recording zitaendelea akiwa Marekani, na pia vile vile release ya music imekuwa ikiendelea, kama tumeona hii video ya wimbo wa Zanzibar ameiachia akiwa yuko huko huko Marekani. Tuliona kwamba alivujisha mpaka zile messages kwamba akiwa na chat na director Kenny kwamba kazi iko tayari au vipi, amtumie ili aweze kuiposti na vitu vingine kama hivyo, na kweli akaiposti, na official music video ya wimbo wa Zanzibar tayari imeshaachiwa na ameachia akiwa yuko kule Marekani, director Kenny akiwa yuko hapa Tanzania. Kwa hiyo which means kwamba kazi ameituma, nadhani ilitumwa kwa WhatsApp file, then jamaa akaichukua akaidownload and then akaipost YouTube na watu wakaendelea kusherehekea huko YouTube kama kawaida. So project nyingine zitakuwa zikiendelea akiwa bado yuko kule kule Marekani. Project kama vile nazungumzia kama recording sessions zitakuwa zikiendelea akiwa yuko Marekani, na kuna mpaka picha tayari sasa hivi zimeshaanza kusambaa zikimuonyesha Harmonize akiwa ana record akiwa huko Marekani. Lakini pia vile vile ukiachana na recording session, vile vile ni kwamba shooting za music video nazo pia zitaendelea akiwa huko huko Marekani. Hicho ndo kitu ambacho Harmonize amewanotify mashabiki zake kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kwamba atakuwa akishuti pia video akiwa huko huko Marekani. Na hii ameposti, ameelezea hapa kwamba kuna video mbili anazishuti akiwa yuko huko Miami. Bwana Miami bwana, hili ni jiji la starehe kweli kweli huko Marekani. Ukizungumzia Miami bwana, Miami Beach Florida, huko ndipo sehemu ambapo wadada wanatembeaga na nguo za ndani tu na nini, yani ni sehemu fulani hivi, yani unyama ni mwingi sana. So huko ndipo ambapo Harmonize atashuti video mbili atazishuti huko Miami Marekani, lakini hilo ni jiji la starehe kama nilivyosema, Miami na Las Vegas. So atashuti hizo video mbili huko, na kitu ambacho kuna changamoto pia anakutana nazo, kwa sababu kutokana na story ambazo zipo katika nyimbo hizo, nadhani Harmonize anahitaji apate sehemu ambazo zina vyakula vya asili ya kinyumbani, lakini sasa kule ni Marekani, kupata sehemu ambayo ina asili ya vyakula vya kinyumbani kidogo ni issue, na hata kama akiipata sio kiurahisi hivyo hivyo. Basi Harmonize ameomba msaada kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kwa watu au wabongo au watu ambao wanatokea Afrika Mashariki ambao wanaishi kule Marekani, wampatie kidogo maelekezo kuhusiana na sehemu ambayo ina restaurant za vyakula vya kinyumbani, yani vyakula vya huko Afrika Mashariki. So Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram amewajulisha watu ambao wanamfuatilia kwamba ameandika hivi: "I'm shooting two music videos in Miami." Unaona, yani anashuti video mbili za mziki huko Miami, Florida, huko Marekani. Alafu akaendelea kusema kwamba Monday to Friday, yani hizo video mbili za mziki atazishuti kuanzia Jumatatu hii ya jana mpaka siku ya Ijumaa, anashuti hizo video mbili. Alafu akasema kwamba my only problem is East African restaurant. Sasa tatizo ambalo anakabiliana nalo ni kwamba anatamani kupata locations za restaurant ambazo zina vyakula vya Afrika Mashariki. Umeona, kwa amewajulisha watu ambao wanafahamu Sehemu hizo ambazo anaweza akapata hivyo vitu, basi wa connect naye as soon as possible, yani haraka iwezekanavyo. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize amenotify mashabiki zake, na imekuwa pia ni habari ambayo kuna baadhi ya pages zimeripoti. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba Harmonize kushuti video mbili huko Miami, Florida, Marekani. Lakini amewaomba watu ambao wanalijua hilo jiji vizuri basi wamuelekeze sehemu ambazo kunapatikana restaurant za vyakula vya Afrika Mashariki. Kwa which means kwamba hizo video ambazo anashuti huko Miami zina mahadhi hayo, yani mahadhi fulani vya ugali ugali nini maharage, obviously ndo maana ameulizia hizo sehemu ambazo anaweza kapata sehemu ambazo anaweza kapata location ambayo ina restaurant ambazo zina vyakula vya Kiafrika Mashariki. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na kutokana na hicho kitu basi watu wamekuja kuweka pia maoni yao kutokana na hizi habari ambazo zimesambaa huko mitandaoni kwamba Harmonize anaulizia direction ya restaurant hizo na nini. Kila mtu amekuja kuweka maoni yake kulingana na the way alivyoelewa. Kwa mfano kuna mtu amesema huyu jamaa mshamba sana, sijui Makonde wa wapi huyu da. Okay, huyu sasa sijui kwa nini huyu amekuja kuandika hivyo, anaitwa Official Wago ameandika hivyo, wakati kuuliza bwana sio ujinga, na mpaka ameuliza ina maana kwamba alikuwa na malengo yake na ana maana na ana reasons ambazo zimemfanya yeye aulize hivyo. Kutokana na script ya hizo video, lazima labda alikuwa anahitaji sehemu ya vyakula vya Kiafrika Mashariki. Umeona bwana, kuna mtu hapa anaitwa Mwana Uthumani amesema kwamba bwana huyu jamaa naye pia anapenda sana clout, yani anapenda mambo ya fulani hivi ya kiki na nini. Kwa mtu mwingine hapa ameandika kwamba sasa kwani lazima aseme? Ameuliza hivyo kwamba kwani lazima aseme? Sidhani kama kuna ubaya yeye kusema, ilibidi aseme ili apate huo msaada ambao alikuwa anauhitaji, lakini huyu yeye ameona kama vile hakukuwa na ulazima Harmonize kusema. Kuna mtu hapa amesema hivi. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana huo ni ubaili. Kwa nini asingeenda Los Angeles? Ameuliza hivyo. Haya bwana. Kwa mtu mwingine hapa amesema bwana, karibu huku mtaani kwetu. Kuna aina zote za vyakula unavyovitaka vya jumla na rejareja. Tucheki tutakuelekeza, okay? Haya bwana, kuna okay. So yeah, kuna mtu hapa ameuliza kwamba sasa hivyo vitu kaka, si unge Google tu huko Marekani. Okay, huwa anazungumzia kwamba issue ya Google Map nini. Unajua bwana Marekani bwana, ukifaa ukiingia tu kwenye mambo ya Google Map nini, basi obviously kila kitu inakuelekeza Google Map, au hata ukiuliza Uber nini wanakuelekeza au wanakupeleka kabisa mpaka location ambayo wewe unahitaji. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen. Sasa ukiwa kama mdau, unahisi kwamba Harmonize kweli genuinely alikuwa anahitaji kupata huo msaada au alikuwa amefanya hivyo kama kiki tu ili mradi tu mashabiki zake wajue kwamba anakuja na video mbili nyingine soon as possible? Kama mdau, hebu tuwekee maoni yako, wewe una kipi ambacho unakidhani? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.